Kutokea mkoani Iringa katika halmashauri ya Kilolo, hapa ni mradi wa upandaji miti na hii ni sehemu pekee ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na mradi huu umepita katika shule 16 katika halmashauri ya Kilolo mkoani Iringa, huku shule tatu zikiwa za sekondari, na lengo kubwa ikiwa ni kuwajengea uwezo wanafunzi jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira pamoja na uharibifu wa misitu.
Tunaenda kukuza kizazi ambacho kinakwenda kuelewa umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu watoto wanaelekezwa namna ya upandaji, uoteshaji hiyo miche kwenye vitalu, lakini pia na upandaji mashuleni na namna ya kuhudumia miche kitaruni pamoja na miti mashambani.
Mbali na elimu ya utunzaji wa mazingira, mradi huu wa upandaji miti umekuwa na faida ya ongezeko la kipato shuleni pamoja na ongezeko la ufaulu, lakini faida kubwa ikitajwa katika nyanja ya ajira.
Kwa hiyo unaweza ukapata fedha kwa kuuza miti yako huku, au kwa kuchana mbao unauza, au kwa kuuza ile miche yenyewe, bado pia unapata fedha na pia unapata mahitaji yako binafsi kama ya kujengea na vitu vingine.
Tulikuwa washindi namba 1 wa upandaji miti mashuleni. Kwa hiyo kupitia mradi tulipokea fedha 1,200,000.
Kupitia mradi wa upandaji miti wametupatia si elimu, tunaweza kupanda miti peke yetu. Tunapanda na miti inatupatia faida. Kwa hiyo sisi tukimaliza, sisi tunamaliza mwaka huu, tukimaliza huko nyumbani kama tukikosa kazi tunawatika miche alafu tunapanda, baadaye tunauza ile miche ya miti au mwingine tunapanda, ikikua ndo tunakuja kuuza. Zamani tulikuwa hatunywi uji wenye sukari, lakini baada ya kupanda miti na kuuza tumepata fedha, walimu wamenunua sukari, sasa hivi tunakunywa uji wenye sukari. Mwaka jana mimi 2019 nilikuwa darasa la 4, tuliambiwa tuchange hela za mitihani, lakini mwaka huu mitihani ya kata ya wilaya pamoja na mkoa hatujachanga fedha zote. Hii kwa sababu ya hii miti tuliyoipanda hatujaambiwa tuchange hela kwa sababu wameuza, kwa hiyo tumepata hizo hela, wamepigia fotokopi mitihani.
2021 tumeweza kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 15 ambazo hizo tumezitumia kwa shughuli mbalimbali ambazo zimeainishwa kwenye bajeti ya mradi, na tumeweza kuwafikia walengwa wote shule zote 15.
Mradi huu wa upandaji miti mashuleni una lengo la kuendeleza uhifadhi wa hifadhi za mazingira asili ya Uzungwa scarp inayopakana na baadhi ya vijiji vya wilaya ya Kilolo, ikiwa umefadhiliwa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki. Lakini miti hii inatajwa kuwa na faida ya kutumika kama mipaka ya kutenganisha maeneo hususa mashambani na kuepusha migogoro ya kugombania ardhi. Kutokea mkoani Iringa, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.